A King of Abidjan, football definition of Africa, kutoka kwenye himaya ya kabila la Bete hadi Stamford Bridge, bendera ya Ivory Coast haijapepea nusu mlingoti. Wabete wanaliimba jina la tembo huyu mwenye meno makali. Didier Drogba alizaliwa Machi 11 mwaka 1978 jijini Abidjan nchini Ivory Coast. Roma haikujengwa kwa siku moja. Drogba alisafirishwa kuelekea Ufaransa akiwa na umri wa miaka 5. Karibu mjomba, Drogba alivuta pumzi ya Ufaransa akiwa na mjomba wake Michael Goba ambaye alikuwa ni fundi wa kandanda. Baada ya miaka 3 kupita, Drogba anarejea tena Abidjan, anarejea kuvuta pumzi ya Ivory Coast na bara la Afrika. Mbele kuna kiza kinene, hakuna ajuaye kinachokuja. Nyakati ngumu zinahitaji marafiki wagumu pia. Wazazi wa Drogba wanapoteza ajira. Drogba anarejea tena Ufaransa mwaka 1991. Tunaifuata nuru popote ilipo, haijalishi tutafika kwa namna gani. Wazazi wa Drogba wanaipa mkono wa kwaheri Abidjan, kwaheri Beteland, kwaheri Afrika. Wanaelekea Ufaransa mwaka 1993. Kama kuna shabiki bora wa Didier Drogba duniani, basi ni wazazi wa Didier Drogba. Walimfanyia kila kitu mtoto wao ili aandikwe kwenye vitabu vya historia ya kandanda. Kwenye umri wa miaka 15, Drogba anaanza maisha ya soka akiwa kama mchezaji anayetambulika na mamlaka za soka nchini Ufaransa kunako akademi ya klabu ya Levallois. Mwivory Coast huyu anashindwa kumshawishi Jacques Lonka kuwa chaguo lake namba 1 kwenye kikosi cha wakubwa baada ya kufikisha umri wa miaka 18. Drogba anaondoka Levallois, anajiunga na Le Mans mwaka 1998 ambapo bima yake ilifikia ukomo mwaka 2002 akifanikiwa kufunga magoli 12 kwenye mechi 64, kisha akajiunga na Guingamp, baadaye Olympique Marseille mwaka 2003 hadi mwaka 2004. The beginning of the success. Dunia ilianza kumtambua Didier Drogba akiwa na Olympique Marseille ya Ufaransa. Angefanya nini Roman Abramovich? Yanamwanguka maburungutu ya pesa kuinasa sahihi ya Didier Yves Drogba Tebili mwaka 2004. Welcome to the Stamford Bridge, welcome to the London City. The quality will never lie. Mwaka 2004 hadi mwaka 2012 Didier Drogba aliitumikia Chelsea akicheza mechi 224 na kufunga mabao 100. Born to score. Vichwani mwa wapenzi wa soka duniani bado kuna taswira ya mbalamwezi na nyota zenye nuru ang'avu. Usiku ule wa Jumamosi ya Mei 19 mwaka 2012, Allianz Arena is blue and red. Ni usiku wa michuano mikubwa barani Ulaya, usiku wa UEFA Champions League. Hatari iliyoanzishwa na kiungo fundi wa Kihispania Juan Mata akichonga mpira wa kona dakika 88. Kazi ya kichwa siyo kutunza nywele pekee. Drogba anaunganisha mpira wa kona kwa kichwa. Roman Abramovich anafurahi, mikono ya the Blues ipo juu. We are the winners. Midomo inazungumza lugha moja. Angefanya nini mwamuzi Pedro Proença zaidi ya kukubali bao la kusawazisha la Didier Drogba akituliza majeraha yaliyosababishwa na Thomas Muller dakika 83. The Night of Champions, Chelsea wanatoa ubingwa wa UEFA Champions League mbele ya FC Bayern Munich kwa penati 4-3. Anaondoka Chelsea mwaka 2012 kuelekea Shanghai Shenhua ya China, kisha kwenye ardhi ya Osman Bey kunako klabu ya Galatasaray kabla ya kurejea tena darajani mwaka 2014 hadi mwaka 2015 akicheza mechi 28 pekee na kufunga mabao 4. Tembo huyu wa Ivory Coast alicheza mechi 105 za timu ya taifa ya Ivory Coast na kufunga mabao 65 huku akicheza mechi 679 kwa ngazi ya vilabu na kufunga mabao 303. Drogba alitangaza kustaafu soka Disemba mosi mwaka 2018 akiwa na klabu ya Phoenix Rising ya nchini Marekani.